Mkuu na viongozi pamoja na hamasa wenzangu, nilisimama sehemu nikasema neno moja, na ngoja leo niwajaribu tena, najua watakuja juu. Apigwe adui apigwe, apigwe adui wa CCM apigwe, apigwe adui wa Dr. Samia apigwe, apigwe adui wa Majaliwa Majaliwa apigwe. Siku niliposema hii kauli, wakasema mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ameelekeza vijana wake wa Chama cha Mapinduzi watupige. Na mimi leo narejea kuambia tena, ni kweli tutawapiga na tutawapiga kwa kuwagaragaza kabisa, lakini nikawaambia sisi hatutowapiga ngumi wala hatutowapiga chengine chochote, tutawapiga kwa hamasa. Mfano mzuri leo Ruangwa wameonesha, jipigeni makofi. Nikawaambia tena, tutawapiga kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa serikali kuu, na kwa jeshi hili la Ruangwa sina hofu, sina mashaka, tunakwenda kuwapiga tena. Nikawaambia tena, tutawapiga kwa uchaguzi wa serikali kuu ya kumchagua wabunge, madiwani na Rais Samia 2025. Nataka nikuhakikishieni kwa jeshi hili na nguvu yenu niliyoiona, sina mashaka na Ruangwa. Jipigieni makofi. Lakini pia niliwaambia kipigo chetu chengine tutaendelea kuwapiga kwa hoja na sio vioja. Jipigieni makofi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waswahili wanasema ukimuona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi sana. Lakini kumbe wanasahau kuwa nyani huyo hakukwepa tu mishale, tayari ameuguza pia vidonda vingi. Mimi najua nyinyi viongozi wetu mkiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan mnauguza vidonda vingi. Tunataka tukuhakikishieni sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana tutakuwa mstari wa mbele katika kuwateteeni na kuwatia moyo, maana kazi hii na wajibu huu mkubwa tuliokupeni ni mgumu mno kwa Watanzania. Mwisho, kupitia Hamasa Day ama jukwaa hili la Hamasa Day, nataka niwahimize wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini hususan Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, utakapofika wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, msiache kwenda kuwania au kugombea nafasi mbalimbali. Kama maandalizi tumeshayafanya kwenu, kama uongozi hatuna mashaka wala wasiwasi na nyinyi, nendeni mkashike nafasi katika serikali za mitaa. Lakini tunawatia shime, utakapofika mwaka 2025, sisi viongozi wenu Umoja wa Vijana Tanzania tumeshafanya maamuzi, na nimefurahi mno kuona na hapa Lindi Ruangwa na nyinyi mmeshafanya maamuzi kwamba fomu ya Mheshimiwa Rais itakuwa ni moja tu, nayo ni ya Samia Suluhu Hassan. Mwisho kabisa, ile mwisho mwisho kabisa na mwisho kabisa kabisa itakuja, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Unajua mwanasiasa ana mwisho tatu: mwisho, mwisho kabisa na mwisho kabisa kabisa. Sasa mwisho kabisa, nichukue nafasi hii kuwapongeza wale waliofanya maandalizi ya shughuli hii. Shughuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni mambo makubwa mawili. Shughuli ni watu, watu ndio hawa tumewaona. Lakini shughuli ni utaratibu wa kiutawala wa ile shughuli. Hakika shughuli ya leo imefana sana. Mpigieni makofi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa mwisho kabisa kabisa, niwapongeze wasanii wote waliokuja hapa kutumbuiza, kuimba, lakini pongezi zangu za dhati na za kipekee ziende kwa mama zangu, Mama Garauka. Sijakosea? Mama Garauka oye! Kwa hakika timu Garauka mmetisha, jipigieni makofi bwana.
Lakini nitakuwa mkosefu wa fadhila na nidhamu nisipowapongeza wenye shughuli. Hamasa oye! Hamasa oye! Bwana, kesho tumeambiwa tuna marathon. Alafu kesho usiku tumeambiwa tuna Wasafi Festival. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nilitakiwa niondoke leo, lakini kwa vibe hili la vijana wa hamasa niliona hapa Ruangwa, siondoki na baki hapa hapa na nyinyi.